Wateja wetu wana uwezo wa kupata huduma za afya katika hospitali zaidi ya 372 nchi nzima, na tunaongelea kwa Dar es Salaam bara na visiwani kwa ujumla kwamba wateja wetu wanaweza wakapata hizi huduma za bima, na kwa shilingi 230,000 tu wateja wanaweza wakapata hii bidhaa ya bima na 230,000 kwa familia ya watu wanne. Kwa kama nilivyosema ni bima kwa ajili ya vikundi, na tunatambua sana kwamba huduma za bima zina gharama kidogo, na hii ni bima ambayo kwa bei nafuu sana ya shilingi 230,000 wateja wetu wanaweza wakapata huduma katika hospitali tofauti tofauti, lakini kwa idadi ya watu wanne kwenye kila familia. Kwa hivyo tunatoa wito kwa vikundi. Mara nyingi kupata bima rejareja, yani ya mtu mmoja, huwa inakuwa ghali zaidi, lakini tunapofanya kuuza hizi bima kwa vikundi, kuweza kuhimiza watu kuwa katika makundi, inasaidia sana. Lakini vile vile katika hii bima ya afya salama, kama nilivyosema kwamba tunatoa kwa watu wanne, lakini kwenye familia ambayo ina idadi zaidi ya watu wanne atakuwa analipa shilingi 80,000 kwa kuongeza tu. Lakini bima ambayo mteja anaweza akalazwa akapata matibabu ya kulazwa, lakini vile vile akapata matibabu ya kutwa, anaweza akapata dawa kwenye pharmacy yeye pamoja na familia yake ya watu wanne, anaweza akapata dawa kwenye pharmacies, lakini vile vile anaweza kupata huduma nyingine zozote zile katika hospitali kama ambavyo unaweza ukaenda hospitali na ukapata huduma. Hii bima inalipia hizo huduma zote.
Leo tunayo furaha kushirikiana na benki yetu ya NBC katika kuweza kufikia huduma zaidi na zaidi, na tunafurahi kuwa sehemu sio tu ya furaha katika jamii, lakini pale wenzetu katika jamii wanapokuwa wamepata shida, na sisi tuweze kushiriki katika sehemu hiyo. Na kama mwenzangu alivyosema, basi sisi Sanlam ndio tunatoa bima hii ya maisha kwa maana ya Nia Njema, sisi ndio insurer, na hata kwenye Afya Salama sisi ndio tunatoa mkono huu wa pole. Kwa hiyo ningewasihi kabisa Watanzania wenzangu kuweza kujiunga katika mpango huu, na yale malengo mama basi ambayo tunakuwa nayo kwenye vikundi yasiweze kuharibika au kukatishwa hapa na pale pale mwenzetu anapokuwa amepatwa na janga, yeye au familia yake.
Na nimebahatika kuwa katika Nia Njema Insurance kama balozi, na nafikiri inatokana na kazi zangu ambazo nimekuwa nafanya za kijamii, utangazaji, na nimekuwa karibu zaidi na jamii. Kwa hiyo hata leo ambapo tunawafikishia bima hii wananchi, na mimi nikiwa kama balozi niongezee tu vitu vingi ambavyo mimi naviona. Nia Njema tumeelezewa hasa kwa vikundi, wazazi, wazee, hasa nyakati za misiba ndipo ambapo inakuja kuwa mkombozi wetu. Na hata tulikuwa tukidiscuss tunasema tunahisi kwamba bima hii imechelewa sana nyakati hizi ambazo misiba ni mingi. Lakini hapa tumeangalia jinsi gani bima hii ina uwezo wa kusaidia kwa kiasi kikubwa mpaka milioni 8 na katika masuala haya ya misiba. Sisi kama mabalozi tuko hapa kufikisha ujumbe huu na kutoa hamasa katika jamii kwamba nini tufanye. Tuna Nia Njema bima 18,000 kwa mwaka na kuendelea na kuendelea. Vikundi tunavyo, tuna hizo WhatsApp group zimejaa vikundi, tuna vikundi vya ujamaa, vikundi vya urafiki, tulisoma shule pamoja, sijui mashosti, vicoba, saccos vya ofisi moja, vya ujirani. Kuna namna fulani tunaweza tukapunguza matumizi ya hela kila wakati, mchango mchango, mpaka mtu anaingia huko anatokea huko. Lakini kumbe tuna bima ambayo ni rahisi, ya uhakika na itaturahisishia maisha yetu kwa kiasi kikubwa.
Kweli ni kwamba maradhi yanakuja kabla hujajitayarisha, na wengi wetu tunakwama. Sasa mimi nilipoona kwamba kuna kitu kinachoitwa afya salama, nilipopewa hilo wazo nikasoma, nikasema sasa huyu ndio mkombozi. Kwa hiyo afya salama ambayo imetambulishwa leo na NBC pamoja na Sanlam, mimi naamini ni mkombozi anayehitajika. Watu wamepoteza maisha kwa sababu tu walikosa shilingi 2, shilingi 3 ya kujitibu. Tunafahamu pia kwamba kama nchi sasa hivi tunaenda kwenye kitu kinachoitwa Universal Health Coverage. Sio kama mmekisikia, lakini ndio movement ya sasa kwamba tusitumie hela kutoka mfukoni, kila mtu awe na bima. Ni movement ambayo itasaidia sana inapokuja kwenye upatikanaji wa huduma bora za afya. Sasa mimi nawashukuru sana NBC pamoja na Sanlam kwa sababu wamesaidia hii movement. Sasa hivi tunazungumzia ukilipa 230,000, wewe una uwezo, wewe, mkeo au mumeo na watoto wawili, mkatembelea hospitali takriban mara 8 kwa mwaka.